Wacha niweke hii mambo kulingana na hivi vile ambayo naiona. Okay, mbunge power. Bunge power. Wacha tuweke hii mambo siasani kamili, kwa sababu nimeona hii kama imekuja too much. Leo ilikuwa siku kubwa sana kwa rais wetu kubadilisha mara ya sijui ni mara ya tano, kufanya reshuffle mara ya tano tangu aingie kwenye utawala. Amefanya reshuffle mpaka ya deputy president, of which according to my understanding, ninaona ni kama hafuati katiba. Siku ya leo nimeona amebadilisha Muturi, Justin Muturi, akaweka jamaa anaitwa Ruku. Nikiangalia Ruku ni mbunge wa mahali kunaitwa nini Mbeere. Kwa hivyo watu wa Mbeere wabaki bila representative ili Ruto apate mtu wa kwenda kumtetea. Katika katiba ya Kenya inasema kwamba tunastahili kuchukua mtu anaitwa CS ama kama secretary ambaye si mwanasiasa, ambaye atakayefanya kazi, mtu ambaye ni expert, aweke kwa mtu ambaye anayefaa, mtu anajua kazi. Nimeangalia ameweka mtu anaitwa Duale kuwa minister wa health ama kama secretary wa health, na nikasahau, nikashangaa kwamba nimesikia katika katiba ya Kenya inasema kwamba iwe ni expert au ni expert. Si ungeniruhusu niongee yangu kama unataka tuulizane kama watoto. Kuwa na adabu tu, kuwa na adabu hata kama huna akili. Mimi nasema hivi, tunahitaji expert. Kuna watu ambao ni madaktari this country na hawana kazi. Kwa nini aende kuchukuliwa mtu ambaye ni mwalimu wa secondary, Kauya secondary, kuja kuwekwa kuwa cabinet wa secretary wa health na hajui anything about health? Alikuwa minister wa kama secretary wa environment. Takataka imejaa Nairobi, mbali na mahali ingine hapa Nairobi, mahali hapa anashinda hata hapo Eastleigh kwao. Ukweli hata bila kuambia Ruto anakosea, yeye mwenyewe hawezi ona kama anakosea. Neno la pili, kama tumesema umeona watu wataki story yako, kwa nini unaenda kwao? Hata si wazee wenye mambo mazao, tukiona kwamba familia yako hamfurahiani, unapatia mama nafasi kidogo, unamuondokea angalau atulie. Akitulia uje baadaye umwambie mama watoto tulikosana wapi, ndio muelewane. Kwa nini ulete maneno saa ile ambaye yako hasira zake ziko juu, mtaelewana aje? Anajua kabisa aelewane watu wa mlima, na leo anaitana na jamaa anaitwa Wamumbi. Hata Wamumbi mwenyewe kuweka mkutano ya watu 200 kwake ni ngumu, alafu amwandike na weke kibao kubwa sana, president atakuja. Utakuwa kufanya nini? Surely anakuwa kufanya nini?
Pesa kula.
Hiyo saa zingine naona ikituma mtu ngumi unaona kama nakosea, lakini mshike kama nashindwa. Nasema ni vibaya sana kuwa na mtu ambaye hajielewi. Kwa hivyo ni lazima kitu ya kwanza kuwa na rais anajielewa. Watu wengi wataona kama si ni wabaya wakati ambao tunajaribu kuelezea president, lakini tunajaribu kumkosoa ndio tuwe na Kenya ya maana. Nataka kuweka mambo yote wazi. Jiangalilie zile kampuni ambaye ziliwekwa wakati wa Uhuru na zile zilikuwa wakati wa Kibaki na zile ambazo zimeporomoka mwaka huu tangu Ruto aingie katika serikali. Ukijaribu kumwelezea mnaona kama sisi ni enemies, of which tunajaribu kusaidiana. Hatuhitaji ujinga katika nchi yetu. Ya pili, wazee wale ambao tuko hapa hivi, Na wale ambao tulikuwa tunapigania mambo ya katiba na mambo ya multiparty, lazima tukubali kwamba wakati wetu uliisha. Simple and clear. Tuondoke kwa hiyo story, tuachie vijana waongoze nchi kulingana vile ambayo inafaa. Hawa wale ambao wanaenda kumobilize watu, huwa vijana wanaongea vibaya, huu mheshimu huyu babu, mheshimu huyu baba, hiyo ni ujinga wa number 1. Lazima tuelewane. Vijana tunahitaji watu ambao wanaelewana. Nataka kuambia leo, nataka kuwahesabia watu watatu na hawajatoka kwa consensus yangu, na hawajatoka hata mahali ambayo nimetoka. Hesabu mtu kama Babu Owino wa hapa Embakasi. Chukua jamaa ambaye wa undani. Chukua jamaa wa Kiharu. Hao wote ni vijana. Tena ukuja wa jamaa anaitwa Salasya wa Mumias. Alafu leo watu kama kina Nganga, kina Raila, kina wengine ambaye wako na miaka 200 wanataka tu kuzuia. Hiyo ni ujinga, huo ni ujinga hapo. That's the reality. Hatuwezi kuwa kwamba mimi mwenyewe nimekuwa kisijiji kwa uongozi wa Kenya kwa sababu ya tamaa yangu, na mimi ni mtu ambaye nimewekwa na tumbo kama grasshopper. Ni vibaya tubadilishe tabia. Haiwezi kuwa kama youth leader wa Kenya ni Oburu na ni mtu yuko na miaka 200. Hiyo ni ujinga, hiyo ni ujinga. Munichukie, mseme Nganga uongea matusi, lakini nimekuambia ukweli kwa sababu najua ukweli ni Mungu na Mungu ni ukweli. Nataka tuweke mambo maanani. Watu wale ambaye tumekuwa tukipigania katiba na tukapigania multiparty, mnajua tumefanya vizuri, na Mungu awabariki na atubariki. Na hapa hiyo mambo iko hivyo. Na si lazima ati kwa sababu wewe ulipigania usinde ukifuata watu matako ili uweze kupata chakula. No, unastahili kukaa kando, wema wako utakufuata. Watu wale ambao walikuwa wanakufa kwa sababu ya Mau Mau walikuwa wanapiga kwa sababu ya kizazi ambaye kinayekuja. Leo kuna vijana ambao wanataka kuendesha nchi kulingana vile ambaye anaivaa. Toka hapa nenda mahali kama Kiharu, ujionee vile ambaye klasi ya shule inastahili kuwa. Uone ofisi ya chifu vile ambaye inastahili kuwa. Toka hapa teremka undani, ujionee vile ambaye shule zinastahili kuwa. Uone barabara inastahili kuwa namna gani. Na hapo kuna milima. Toka hapa nenda mahali hata ukute mtu kama nani, huyo Babu Owino, hata ukuja mpaka hii bunge la mwananchi, anavaa kofia na kaa hapa hivi na mask, asikize watu wanasema nini, ili aweze kujua vile ambaye ataendesha. Na kazi ya mbunge imepeana ngapi? Tatu. Kazi ya kwanza legislature, ya pili representation, na ya tatu oversight. Kama unapewa pesa ya kufanya kazi na ufanye kazi na unataka ushinde hapo pale mbele na unataka kufanya handshake kuanzia mtu president wa Kenyatta wa kwanza mpaka Ruto, hiyo ni kazi ya aina gani? Tubadilishe tabia. Nataka kumaliza na neno moja. Sitaki nimalize, sitaki nisonge sana, nataka nimalize na neno moja. Wazee, vijana ambao mko hapa hivi, na usikize vizuri. Wale vijana ambao mko hapa hivi, tafadhali fungueni, toeni uchafu kwa masikio na mujielewe. Uelewe wewe ni young man. Mimi ambaye niko hapa hivi ni kuinside wewe ndio kang'ang'ana na vijana wenzako wale wanaowaongoza, wanawaonyesha njia, mimi uelewe na kupotosha, kwa sababu mimi sasa hivi mimi ni babu, na mtu wote ambao rika yangu na kuendelea juu au huyu ni babu. Hakuna siku mke wake anaenda maternity, hakuna siku mtoto wake anaenda nursery, hakuna siku mtoto wake anaenda primary. Na wewe na kuincite unakuwa enemy ya leaders wako, unakuwa kama wewe songa ili uweze kuweka mababu kama mimi. Ile kitu ambayo atakayefanya, nataka muelewe kwamba ni wakati ambaye umefika wenu, ule ambaye mnastahili kuwa mnajitawala. Mtu ambaye ako na miaka 18 mpaka miaka 40, hiyo kama amesha kujitawala na aonyeshe vile ambaye nchi anataka nchi kae, ili tuweze kusonga, kwa sababu tumetoka kwa giza kwa muda mrefu. Wale ambao naona wakitusumbua, wametusumbua tangu jadi mpaka saa hii bado wanasumbua na sisi. Uelewe kwamba watu wengi ambao wanasema kwamba tumekuwa tukipigania nchi ili mpate mabadiliko. Nataka kuwapatia mfano. Jaramogi family. Jaramogi family. Ninajua watu wengi watasikia machungu, lakini nitawaambia hiyo kwa sababu ni lazima upewe ndawa ndio upone. Jaramogi family mpaka 1950s bado walikuwa mstari wa mbele. Leo ukihesabu Siaya County uiangalie katika orodha Ya zile nini kaunti maskini iko hapo katikati. Kwa hivyo tafadhali, ile kitu ambayo iliyoko ni lazima tuanze kubadilika. Nikimaliza, Bwana Spika, ni dakika moja. Nilikuwa nimepewa dakika 4.
Lakini imeisha.
Si nimepewa dakika 4. Sasa umekuja mara moja.
Haya, tumuongeze moja. Watu ndio wengi.
Nakuuliza sasa, huwezi kuja.
Umeongea dakika 7. Sawa, umeongea dakika 7. Tangu niingie hapa. Wacha tumuongeze dakika moja. Wewe.
Nataka kusema ukweli.
Ah, wewe, wewe, wewe kijana.
Nataka kusema ukweli.
Wewe, wewe. Hebu yu. Wewe.
Nataka kumalizia. Basi wacheni.
Dakika moja.
Nataka kumalizia nikisema hivi. Wazee, mambo ambayo tunayofanya haifai. Mimi ningependa hivi. Vijana ambaye wamesoma, wengine wasibangi. Mimi nataka kusema hivi, ni lazima tubadilishe mambo. Si lazima ulishinda tukikaa na Nganga kwa sababu ati mzee wa mboma hii for so long time.
Sawa.
Badilisha, weka ule mtu ambaye anayevaa ili tuweze kumaliza.
Sawa kaka.
Nikimaliza bwana Spika, na point ni moja tu.
Watu ni wengi. Watu ni wengi. Huwezi maliza. Kesho utasema nini? Kesho utasema nini? Wacha wengine waongee.
One second. Hata jana sikuongea.
Sawa, maliza, maliza Nganga.
Si mniruhusu one second.
Watu ni wengi. One second.
One second.
Haya, sema hiyo one second. Watu ni wengi. Wewe kaa chini.
Nasema hivi.
Tafuta mahali ukae.
Nasema hivi.
Nganga maliza, Nganga maliza.
Haya sawa.
Wacha heckling. Wewe, heckling.
Nasema hivi. Nasema hivi. Okay. Nasema hivi. Nasema hivi.
Relax. Bwana maliza Nganga. Watu ni wengi haki. Umeongea dakika mingi.
Mimi nasema hivi. Namaliza na neno moja ambaye hiyo kwanza hiyo singeweza kuiwacha. Ni afadhali ningewachana zingine. Siwaambie huyu mjinga awache kuongea.
Ah, wewe, heckling ni mingi sana tafadhali.
Ni mzima ana tiara lakini ana ujinga.
Wewe maliza, watu ni wengi haki.
Sasa mimi sasa kama huyu mtu mzima kama huyu anani.
Vijana ni wengi wanataka kuongea hapa. Hebu maliza, maliza.
Mimi nataka kusema hivi. Sawa sawa, mimi siwezi
Utaongea dakika. So unataka pia chukua dakika 10 hapa.
acha kutamka hiyo neno kwa sababu inakera na ndio ya maana.
Haya, haya, haya. Sawa, tafadhali kaa chini Nganga.
Mimi nasema hivi, namalizia hiyo neno. Sina yote ni bwana.
Si ungeshamaliza, si dakika moja imeshafika.
Sasa watu wakipiga kelele.
Mbona unataka kuharibu mkishaongea?
Mimi siharibu bwana. Bwana angai siharibu. Acha nimalizie. Nataka kusema hivi. Asi na white up.
Wind up tafadhali. In the respect of kikao. Just wind up.
Sasa nimalizie.
Ah, nyamaza, nyamaza, wacha Ah, maliza.
Sinamalizia.
Maliza.
Mimi ile kitu hebu unaona huyu jamaa.
Wewe, maliza, maliza.
Mimi ile kitu ambayo nataka kumalizia naye.
Bwana kaa chini.
Mimi najua kwamba kitu ambayo naweza kelele ni ukweli, na ukweli lazima uume.
Ah, sawa, sawa Nganga. Sawa.
Nikimaliza nasema neno moja.
Ah, Nganga kaa chini.
Mambo ambayo tuliyofanya on Sunday.
Ah. Ah, mchezo. Oi, oi, oi. How do I protect you? You are also a heckler like them. Mbona mnaharibu? Wacha kundi.
Sia ni maskini kwani nataka iwe nini?
Ah, baba kaa chini. Sawa, dakika 3.
Sia ni maskini.
Sawa, sawa.
Asante.
Asante sana. Thank you very much. Order members.